Katika kuhakikisha kwamba tunakusogezea update za michezo na burudani, hii ni Talent Online TV. Sasa tunaambiwa issue ya Saido kuchelewa uwanjani ipo namna hii. Hebu tujaribu kuitazama tuangalie iko vipi. Lakini nikukumbushe hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umepata wasaa wa kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado huja subscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Mshambuliaji Saido Ntibazonkiza wa Yanga hakuwepo kabisa katika mstari wa wachezaji wenzake wakati wanasalimiana kabla ya mchezo dhidi ya Simba kuanza. Sasa wakati wachezaji wote wanaingia uwanjani na kwenda kujipanga ili mpira uanze, Ntibazonkiza yeye alichelewa kabisa kuingia uwanjani, na walipokuwa wanasalimiana yeye alitoka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na kwenda kwenye benchi la Yanga. Na wenzake waliposalimiana na kwenda kujipanga kwa ajili ya picha ya pamoja, mchezaji huyo bado alikuwa pembeni kwenye benchi. Mpira ulipowekwa kati, Ntibazonkiza aliingia ndani haraka na kwenda kucheza sambamba na wenzake akitokea upande wa kushoto. Sasa Saido alipoingia uwanjani hakuonyesha kuwa na majeraha ambayo yalimfanya akose kusalimiana na wenzake pamoja na picha ya ukumbusho. Unaona eh? Ehe. Hizo ndo habari sasa hizo. Naambiwa hizo ndo issue ya yeye kuchelewa pale uwanjani ipo namna hiyo. Hapakuwa na majeraha yoyote ya kuonyesha kwamba hapaswi kusalimiana ama kupata picha ya kumbukumbu na wenzake, la hasha. Basi yeye alichelewa na mwisho wa siku aliingia tu mara baada ya taratibu zote zile za kwanza ikiwemo kusalimiana, picha ya pamoja na vitu kama hivyo, mpira kuwekwa kati na kwenda kuanza, ndo yeye alionekana kuingia uwanjani. Bwana, hii ni Talent Online TV. Kile ambacho kinahusiana na michezo basi utakipata hapa hapa. Kubwa zaidi ni kuhakikisha unatufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na hapa YouTube tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki utakuwa unazipata hapa hapa. Asante. Achia comment tufahamu pia unatupata ukiwa wapi. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Chao.